Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna mjadala ambao umeweza kuibuka watu baada ya kuona kwamba haya mambo yanazidi kuwa mazito
Inazidi kuwa ya moto
na haijulikani kwamba Diamond bwana yuko upande gani Mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi.
Japokuwa familia yake tunaanza kuona kama watu wengi kutoka kwenye familia inaonyesha kabisa kwamba wanamtaka Tanasha au wanatuthibitishia kwamba Tanasha ndo Diamond ametulia pale kwa sasa hivi.
Anaweza kuwa ndo mke wa Mondi, mke wa bosi.
Sasa mtu mmoja akasema sasa ili kuondoa haya maneno maneno uwepo wa Tanasha unaonekana kuwa fimbo kwa Zari.
yanaongelewa, Kweli.
Kwa nini Diamond asioe wote?
Wanawake wanne au wawili?
Wote wanne.
Au ni watatu au wanne na wanyongeza.
Watu wanasema Diamond inapaswa, Diva the Boss anasema Diamond inapaswa aoe wanawake wote wanne.
Wanne. Akimaanisha kwamba wa kwanza Zari the Boss Lady, wa pili Tanasha Donna Oketch, wa tatu Hamisa Mobetto, wa nne Wema Isaac Sepetu.
Zari, Tanasha, Hamisa, Wema. Maana hao ndo wanaonekana bado
Wanamhitaji.
Wanamhitaji.
Kwa sababu Wema mwenyewe mpaka anamuulizia Zuchu, hebu niambie hivi anapokuaga kule kwenu kule mkimekaa na Diamond, ananiongeleaga au huwa ananiongeleaje Diamond?
Ananiongeleaje?
Anauliza ajue anamuongeleaje.
Maana yake bado anataka.
Bado anapenda. Kwa kimwona Mondi hata anajiposti mapicha kang'aa, anaenda ofisini, anapeka mahela benki nini. Mtoto anachanganyikiwa. Anasema hii kwa mali yangu hii. Unaona hadi kipindi kile cha ICU na kina Juma Lokole mpaka anatoa machozi.
Alilia.
Miaka, maana penzi bado inazunguka mwilini, anaumia. Kwa ndo maana na yeye Amewekwa kwenye hesabu ya watu wanne.
yumo kwenye hesabu. Lakini sasa ni mgogoro.
Hapo ndo issue kubwa sana ambayo endapo Diamond atajichanganya kuwa wale wanawake wote wanne, hao Mziki ndo kwa heri, yope ndo limekwisha, hakuna cha wa, hakuna cha we, yani hakuna cha ngoma yoyote ya Diamond tena kumsikia kimziki endapo atoa hao wanne.
maji. Wewe unahisi nani ambaye atataka wa control?
Yani hapo yani kuna mtu watajitoa kwenye kinyang'anyiro. Diamond kwa kwanza, kabla hapo kwanza, Diamond kwa wake wanne anaruhusiwa, lakini sio hao. Umeshanipata? Kwa wanawake Diamond wanne anaruhusiwa, lakini sio hao tuliowataja. Zari, Hamisa, Wema, Tanasha. Hapo kuna mtu atataka ukuu. Kuna watu atataka mimi ndo mkubwa, mimi ndo nani, mimi ndo mzuri, mimi yani kuna watu kuna mtu atawapeleka pale.
Ila Tanasha kataka kwanza kutoka.
Tanasha mnyonge katika watu ambao watajitoa mapema sana hata wiki amalize.
Kwamba hapa ninachotaka kusubiria ni mabanzi.
Ile kitakachofuata hapa ni kufa. Nisubiri nini? Tanasha atakuwa wa kwanza kujiondoa kwa sababu huyu ni Sio Kenya, Italy kabisa.
Kenya.
Hata aweza atakaa Kenya hapo karibu, wao anaona inayoendelea. Au anaona karibu tu hapo mpaka watu wanaenda kumsalimia Kenya hapo. Hapana, bwana tu nipande ndege moja moja mpaka Ulaya. Ataenda huyo ndo kwa kwanza kujitoa kwa sababu Tanasha anaonekana kwanza sio mtu wa maneno. Yaani sio mtu wa kujibizana. Kuna wale watu wanyonge wanyonge, yani unajua yani kwa sababu ukimwandama kabisa maneno huyu hapa anaanza kulia tu anajifungia chumbani. Sasa Tanasha kwa kukutana na mtiti wa Zari the Boss Lady. Wanakutana kwenye corridor Kwenye corridor kenge.
Ana kwa ana.
Tanasha nimekukamata. Atakimbia vibaya sana. Inabidi kwa Tanasha, kwa mimi kama endapo ikitokea Tanasha atakuwa wa kwanza ku left kundi. Nime left group ili mimi najitoa. Atakuwa wa kwanza kabisa ku left, atajikataa, ataondoka.
Na Diamond anaweza akaacha muziki kila siku kusolve migogoro.
Migogoro ya akina Uncle Shamte, mpaka Uncle Shamte akasema sasa mimi bora tu niachane na Mama Dangote. Hii kesi siwezi. Hii familia siwezi. Mama Dangote nilikupenda sana lakini Mondi kwa sababu kaleta hawa wanawake wanne wote. Mimi acha nijikatae.
Na mtu ambaye anaweza akaacha kwenye group ni Zari.
Zari mbabe. Zari hivi, Zari kabisa atoke kinyonge. Yaani Zari kwamba aonekane kwamba eti kawaogopa hawa, amewaacha, amewaachia uwanja. Unajua Zari asipokuwepo, mimi nahisi anaweza kadumu. Wakakaa hata Tanasha akavumilia.
Kwa kumbe, kwa wewe kumbe unasema labda una support kwamba hata Diamond akishaoa hao wote wanne, Zari anyofolewepo.
Yaani akishaoa,
Awepo mwingine ambaye
atashika nafasi ya Zari the Boss Lady.
Kwa sababu Zari hataki. Yaani unajua Hamisa anaweza, yani Hamisa itakuwa Mondi hapa, yani awapambanishe wawili.
Je, Hamisa?
Zari kama anataka kufanya hivyo, akitaka awe wanne, ajenge nyumba ziwe hizi mbili. Nyumba moja amweke Hamisa na Zari the Boss Lady, jina chuma kwa chuma. Alafu nyumba nyingine amweke Wema na Katanasha.
Alafu mitaa tofauti. Mitaa tofauti.
Mitaa tofauti, wasogeleane.
Yaani kwamba huko ni huko.
Ikiwezekana hata mkoa mwingine amweke Arusha, mwingine awache hapa Dar, mwingine apeke au Mwanza, yani mkoa tofauti, kwamba na nyumba Mwanza huwa anaishi Tanasha na Wema. Hawa wanaweza kadumu kabisa, tena kama shoga. Jino kwa jino. Sasa Hamisa niweke ndani. Niweke na Zari the Boss Lady itakuwa sasa wewe tutawezana humu ndani. Atakutaka Baba T tumeshanyongana, tumeshakutundika juu. Huwezi kabisa, huwezi. Kama unataka Baba Dylan ya kukuta umeshakukaanga, jichanganye.
Maana hapo kila mmoja anaita jina la mtoto wake.
Baba T atakuta nimeshakunyosha. Huwezi, nakwambia huwezi. Baba Dylan atakuta nimeshakukaanga. Kila mtu atakuwa anacheza kwenye ngo yake. Yaani kwa, lakini ikisema kwamba eti wote si akae nao, Tanasha atakuwa wa kwanza kujinyofoa, atafuata Wema. Siwezi mimi, siwezi. Diamond mimi nateseka, siwezi. Yaani kila siku mtu unatukana matusi kama yale. Kweli unaweza kuvumilia kweli? Eti Zari hapo anakunywa ka Pepsi kwanza kidogo.
Hapo ni Zari na cheki tu pembeni.
Hata kama ukijitoa, kwani mimi na wasiwasi gani? Hapo atajua ujui sana, ushajulishwa. Na lazima mpungue moja moja. Na nimeshaamua.
Sema kweli hawa wanawake bwana hawa. Kuna ujumbe bwana mnalii mmoja hivi jana tuliweza kuwaletea na together kwamba Diamond, hata leo timu zao wameweza kusema kwamba Diamond inatakiwa asiruhusu bibi mama wake aweze kurudi, atashambuliwa
Kurudi nyumbani. Kwa maana yake sasa hivi nani sasa asiruhusu kwa yeyote kati ya hao watatu asirudi kwa Diamond.
bibi mama yeyote watatu.
Kwa maana yake ili kupunguza scandal nini dramas.
Nani zile kutukanana.
Kutukana tukanana hivyo ni unajua sometimes na wivu, yani wivu mtu anakuwa anaumia kwa sababu unajua mtu anakuwa anaamini pale kuna pesa.
Unaona kama
Unaona, unajua kuna mtu mwingine anachukua tu kama kawaida kwamba hatumii, tumesha move on, lakini sasa anakuwa anajiuliza asivi Diamond kipindi hajaoa, kipindi Tanasha hajarudi nilimuomba pesa ya Bentley na akaniongezea. Je, sasa hivi nikipata shida kweli nikimuelezea kama atakuwa na mwanamke atakubali kunisaidia? Kwa unajikuta anakuwa anawaza sasa, asivi mwanamke anaweza akamteka na akawa nisipate matumizi yoyote. Kwa hiyo inabidi anaanza kuona chuki, wivu nini, anakuwa anamuonea mwenzake wivu, vitu kama vile ambavyo ni vitu vya kawaida. Lakini kwa hiyo Tanasha nani Zari the Boss Lady kinachomuuma huenda ni kwamba asivi Tanasha kama atakuwa na Mondi, naweza nisipate tena matumizi zile hela za luxury zile za bana, niko sawa, naweza kuwa nahudumia watoto wake, lakini ni hela zile nilikuwa namuomba kama nataka nikanunue vitu fulani ili vizuri vizuri vya kwangu, alikuwa ananitumia hela, kwa atanitumia tena.
Bapata za hapa na pale.
Kwa hiyo vitu kama vile ndio vinakuwa vinaleta changamoto, ndio maana mwanamke anakuwa anaumia mawivu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.